This day.
Nitoka mbee waku muthenya wa umuthi.
We are grateful for your care
Nitutunga muvea ni kwondu wa usuvio waku na usuvio waku mwanya iulu wa mathayu maitu.
and your protection upon our lives. Our Father and our God, you have been with us since Sunday when we were here.
Asa waitu na Ngai waitu, we withitwe vamwe naitu kuma imavini ila tunai vano indi.
Lord, today we are back here,
Asa umuthi nitusyokie vaa
expectant to hear from you.
twetelete kuma kwaku
And Lord, how we pray that you are going to speak into our lives, into our situations, into our church today, for the honor and glory of your name.
na yu Mwĩai twavoya ni kana ukanenenya mathayu maitu, ukanenanya na hali situ, ukanenanya kanisa witu umuthi ni kwondu utaio na ngatho cia syitwa yaku.
We honor your name and we glorify you.
Nitutaia syitwa yaku na nitukukatha
For it is in the mighty name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we pray and give thanks.
na ni syitwani ya ivinya ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mutheu. Nitwavoya nesa na kutunga muvea.
Somebody say amen. I say somebody say amen.
Mundu wanthe amina.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Let us celebrate this wonderful team
Wacha tuwafurahie hawa
as they take their seats.
wanapoenda kuketi
They have done an excellent job.
mende kwika wia museo.
They are serving God in excellence.
Mende kuthukuma Ngai nthini ya wianiu.
And so I can see the word came,
Ninkwenda kuona kana ndeto ninokie
and they picked the word,
na ii ndeto cia kuthukuma wianiu ni mamiosa na nimendee kwianisya ii ndeto.
and they are doing the word. Hebu tupigie wachezaji wa kinanda.
Amina. Na mwathoki ma Ngai makũne makofi.
Wacha tu niwaambie ukweli.
Wacha pastor waambie ukweli.
Najua hata wale wako upande huu hawajui.
Nende sio na lame ngali ama tisiki.
Upande huu wa uimbaji huko ndio nilianzia pia.
Uwini nilikuwa pastor waambiisie.
Leo wakati wa praise kuna vile hiyo kinanda ilikuwa inaguzwa.
Sio sasa music ndula kinanda chicho kunowa.
Ilikuwa karibu inaongea.
Kinanda kiu chionena sure.
And so they did a wonderful job.
Na nimathukuma wia museo.
Amen.
Amina.
Mudi nauliza tu simame nyuma ya kamera.
Muli ungame tina wa kamera wende sio
Maana najua tutakuwa kwa muda kidogo.
Nundu yesi tuje kuja vandu va ivindo ikuvi.
Na mimi si mnajua tu huwa natembea.
Na tio mwise kana pastor weno kutembea.
Labda nikuwe nimeketi.
Labda yeye ilienzi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na makanisa sikuja usalimiane.
Mama kanisa wacha tusalimie. Amina.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Nisalimie hapa.
Amen.
Nimeokoka mchana wa leo.
Muthenya no muthĩ mutangie.
Ninamshukuru Mungu kwa umbali ametufikisha.
Atungia muvea ni kwondu wa vasabala mama vikiti.
Amekuwa mwema, amekuwa kimbilio letu, amekuwa rafiki wa karibu.
Ethitwe museo. Ethitwe mwikiku. Na ethitwe munyanya woo wa vakuvi.
Kwa hivyo nina rafiki ambaye ni Mungu,
Kou ena munyanya ula we ni Ngai.
ambaye hakuna wakati atawahi tuacha.
Ula atakamutie vinda nisio na iva.
Ninampenda sana huyu Mungu, na pia nyinyi nawapenda.
Nini mwendete muno. Nini mwendete munyanya usu nengi nini mwendete.
Ukweli ni kwamba nawapenda.
Na ukweli wa we nini mwendete.
Mungu awabariki sana.
Ngai amwathime muno.
Wacha tumpigie makofi vizuri.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Wengine wameshindwa kwa nini nimemuita mama kanisa.
Angi masenga etwa mama kanisa niki.
Sijaoverthrow mama askofu.
Ndana kutoka mama askofu.
Yeye ni mama kanisa wa hii ya online
Wewe ni wenya kanisa ya ino ya online.
na pia ni mama kanisa wakati na hudumu.
Na amina. Na ni wa mama kanisa kwa ila ile ndio.
Amen.
Amina.
Na nitawaambia ukweli, maana huwa namsikiza akiomba,
Na amutabiola unundu ano mwithukisia ila kuboya.
huwa anawaombea sana.
No tuboya muno.
Hakuna siku niliwahi sikia amenyamaza.
Vai vinda ayu abinditie.
Amen.
Amina.
Kama uko na nguvu kwa miguu yako, hebu tusimame.
Etha kwina vinya mauni makuungama.
Amen.
Amen.
Na tuifanye hii kama tabia yetu.
Na uno ni withwe wi mutuo witu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Mi naomba tu tuifanye kama tabia yetu kama wana CRCC.
Nimwisuvata ana CRCC uno withiwe wi mutuo witu.
Last Sunday Apostle alituambia kitu
Jumapili navitie apostolo natwavisye kindu.
that those who honor
Kana asu ala manengae ndaia
wanaonekananga ni kama wako na kasoro.
monekaa ta mena kasoro.
Amen.
Amina.
Those who
Hona
wanaonekananga ni kama wako na
kasoro.
Biblia inasema
Biblia yasya ati
honor those who are supposed to be honored.
nenga ndaia ala mailite ni kunengwa ndaia.
And those who are supposed to be uplifted, uplift them even more.
Na asu ala mailite ni kukilwa mokilie ene muno mbee kuthonoka.
Tafadhali tuondoke kwa kanisa ya Mkamba,
Tume kanisani wa Mukamba
tuingie kanisa ya watu ambao wameokoka.
tulike kanisani wa andu atangie.
Tuondoke kwa kanisa ya Mwafrika,
Tume kanisani wa Mwafrika wa kunivasya.
tuingie kwa kanisa ya mtu ambaye ameokoka.
Tulike kanisani wa mundu ula ni mutangie.
You know why?
Niwisi niki?
Pastor wetu hapa akisimama,
Pastor witu vanongama.
sisi wote tunafaa kuwa tumesimama
Ithyonthe twalite kwithia tuyungama.
hadi wakati atatupatia ruhusa ya kuketi.
Kuvikia saila kutunenga mwanya wa kwikala nthi.
Hebu oneni vile tunashindwa hata na watu wa Catholic na hawajaokoka.
Sisio nutu sindaona andu ma Catholic namo mayasiana atangie.
Na si sisi huwa tunasema tumeokoka, tuko mbele yao.
Na tithie twasya atangie twimbewo.
But in honor they lead.
Indi nzini ni akunengane ndaia mo ni matongwesie. Sure.
In fact, wakati misa inaanza hivi,
Kwa wiki ila father akuliko ou.
hakuna mtu hata anatokana,
Vai ila uthaithi wambisya ningo mundu malukaa.
hakuna hata kutembea tembea ovyo ovyo.
Ona vai ya kutembea ovyo.
By the way, mimi nimelelewa in a mixed clean family.
We aetwe musyini wi muvulano mwingi.
Tukiingia kwa mass ya Catholic utasikia nasema kila kitu.
Maliko uthaithini wa Catholic ukewa eweta kila kindu kyonthe.
Amen.
Amina.
Na kwa hivyo najua mass ikiwa inaendelea,
Koguo ni wisi kana uthaithi wendeye wa Catholic.
by the way, huwa nashangaa nikienda huko kama kuna watoto wadogo.
We nuseng'aa ila athuku kana kanisa usu ina syana nditi.
Lakini kwa kanisa ya kiroho
Lakini kanisani wa kiveva
karibu kashuka na koti ya pastor.
vakuvi kavana kavalukene koti ya pastor.
Amen.
Amina.
Na unajua ni kwa nini?
Niwisi niki indi ithuĩ twoka vaa twenda pastor ametumane ndaia kuya nzai ithuĩ twimanengae ndaia.
Waheshimu. But I thank God today.
Indi nitungia Ngai muvea umunthi.
Maana Mungu amenituma na neno.
Undu Ngai numutumie na ndeto.
Na hayo ndiyo maneno ambayo tutakuwa tunasoma siku ya leo.
Na isu niyo ndeto ila tuthi kwitha twisoma muthenyani wa umunthi.
Hebu rudia nyuma yangu.
Eka tusyokele itina wa pastor.
Blessings. Hata kama hujawahi ongea Kizungu hivi karibuni, tafadhali ongea tu.
Blessings.
Blessings of honoring
Honoring your priest.
your priest. Sasa geukia mwenzako,
Vithiukia munyanyau.
hebu musalimie na mkono.
Mukethie na kwoko.
Si niliwaambia kanisani ndio watu huwa tu wanaingia na wanaketi na hawasalimiani.
Ita mwino kanisani andu maka na musisya nesa.
Na umwangalie vizuri, mwambie ninakupenda katika Yesu. And you look wonderful.
Na wulu uilie wosenya.
And you are a blessing.
Na wewe wathimo.
And today we are going to learn
Umunthi nituthi kwivundisya
about honoring
iulu wa honoring our priest.
our priest. Sasa situketi na tupigie Yesu makofi.
Twikale nthĩ. Amen.
Mkalimani wangu unaweza salimiana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Wacha niseme asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Anaendelea tu na kunihifadhi, anaendelea na kunidumisha katika wokovu wake, na ninaendelea kufurahia furaha na amani ya wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tukabarikiwe pamoja katika ibada ya pili.
Amen.
Amina.
Naomba apostle apatiwe microphone akiwa pale yako.
Apostle nane kwa microphone ile bayangie.
Kama utapata Biblia ya NIV itakuwa vizuri, lakini hata kama ni uko na King James ni sawa.
Ndawe na Biblia ya NIV kana King James. Ako na NIV, anasema ako nayo.
Tutasoma kwa Kizungu kiasi.
Tujosoma na Kisungu severally.
Amen.
Amina.
Last Saturday kuna mahali tulikuwa na apostle.
Mamosi na belile be bandu mai na apostle.
And I can tell you,
Na no ni mutabi.
kama vile nilikuwa namwambia hata kabla niwaambie,
Onuwa na atabisi o apostle mbe ata mbito tutabie mbe ata mbito tutabie.
kazi ya Mungu ni nyingi.
Wia wa Ngai ni mwingi muno.
Amen.
Amina. Sure.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Najua mkikataa kusema amen nitaomba na tuende nyumbani.
Twale kwa si amen pastor ko tuboya na tukinuka.
Si nyinyi tu ndiye nasikianga kule kwa chadhe.
Tio iya tuwa kwa ya ziadhini.
Yeah?
Sure.
Na mnaweka ngemi.
Kwa tusilila kusilila.
Amen.
Amina.
Lakini tukifika hapa sisi ni wastaarabu.
Lakini twafika nyumbani na Ngai tutuma sia twakilitwe malenge.
Tumesoma, tuko na pesa, Pastor usitusumbue.
Tuyasomu. Twina mbesa. Pastor ndukatuthinie.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ushawahi angalia mtu anaongea na mikono?
Wano asise mundu anena na moko. Ano mate
Na alizaliwa akiwa anaongea na mikono.
na mundu ucio asiwe anena na ciama.
Wangapi washawahi ona mtu kama huyo?
Ni uwe bola wonie kuku anena na ciama.
We unatamani kuwa kama yeye?
Wono wende ni kwithio ata kuku.
Amen.
Amina.
Hata saa hii nasema amen watu.
Ono itwe wo amen na andu mekitwo kutu.
Unajua niko na uwezo wa kuambia Mungu afunge hiyo mdomo kama haiwezi sema amen.
Nwezi pastor na vinya wa kwasya mundu kosi mupingwe etha ndo amba basya amina.
Na kutoka leo huo unaongea na hiyo mikono.
Na kuma sio yu kithio watu kiukanena na ciama.
Amen.
Amen.
Wanalika amen. Thank you. Nataka kusema hivi.
Pastor enda kunena o.
Kule juu mbinguni,
Kuya yulu tuni.
God has an order.
Ngai ethia na mipangilio.
There is an order in the kingdom of God.
Nzini wa usumbi wa Ngai ve mitalatala.
Na by the way, hata mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. Na wewe mutangie na Yesu ni mwiyani.
Nimekumbuka Masioki Junior vile amesema hapa.
Alilikana Masiuki Junior ouasema.
Nikakumbuka mahali tulikuwa mazishi jana, yule mtumishi tulikuwa naye
Alilikana bandu
CC.
huku tunasema mimi wanaabudu katika kanisa la CRCC.
Hiyo ndio imekuwa ushuhuda huku sana.
Huku solo wako niguosu.
Na si ni ukweli?
Na niguo
Akasema sasa imefika wakati tubadilishe hiyo ushuhuda.
asiyuni bikie bila yakwa ulongozi wa mthemba tosu.
Mungu hahitaji tu watu wakuja kuabudu.
Ngai na kwanda andu makukothaithia CRCC.
Anataka watu ambao wameokoka wakimwabudu.
Enda andu ala atangie ala matangitwe makimuthaitha sure.
Na kwa hivyo kama hujaokoka, kabla nimalize hii ibada, kuja hapa nikuombee.
Kou etha ndumutangie pastor akiminukilio uthaithi uno utangie.
Ndio uondoe hiyo ushuhuda ya neta ya kanisa ya CRC.
Nikananga unyo ususua kwa wanaabudu katika kanisa la CRCC.
Thank you our brother Masioki Junior.
Ni muvea mwana witu Masiuki Junior.
Na karibu sana. Naitwa Pastor Mwangi. Mimi huwa nasahau kusema majina.
Tunakukaribisha sana, yeye anaitwa Pastor Mwangi.
Maana najua hawa wengine wote wananijua.
Nundu ni esi andu angionzeni ma mwisi.
Wewe unaweza enda ukiuliza mama na dadi, na huyo mtu niliona kwanza amefunga kitu kichwa.
Wewe unaweza, nyinyi wote mnaweza kwenda mkiuliza wazazi wenu, niliona huyo amefunga.
In fact nimekuwa najibu maswali mengi sana hapa Ukambani. Na ni nini hiyo unafunga kwa kichwa?
Wani wasungie maswali mengi muno yuko kamba ni kule ni cha ujuu yobe cha mutwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Mnaonanga watu wakiwa na ile kakitu ya white hapa.
Nimwona andu mekia kala kaindo kakola.
Mnaonanga wengine wanavalia kanzu na wanafunga mshipi.
Angi mekia kanzu na makiova misibi.
Mahali hiyo vitu ilitolewa hapa ndio hiyo iko.
Vala kumiswa ngũa sya mĩthemba ta ĩsu nĩvo tabani nayo yumĩte. Amina.
Amen.
Amina.
Si nimejibu swali, najua hata nyinyi mlikuwa na hilo swali.
Mr. na Mrs. Yoneni mwina yoswali isu yumwe asungiwa.
Amen.
Amina.
So in the kingdom of God, there is order.
Kũu nthĩnĩ ya ũsumbĩ wa Ngai vethĩawa na mĩpangilio.
Hallelujah.
Amina.
And there is the way God designed things should be done.
Na ve ũndũ ũla Ngai avangĩthisye maũndũ mekawae.
Na hata kama wewe ulizoea ulipookoka,
Na ethĩwa nĩwazoeie ĩla wata
kwa Mungu hakujabadilika.
kũthaitha kũyaalyũka.
And one part of that divine order
Na pati ĩmwe ya ũthaithi ũsu wa kĩũngai
is the honor of spiritual authority.
nĩ kũnenga ndaĩa maauthority mothe kana mokumu mothe ma kĩũngai.
Somebody say spiritual authority.
Spiritual authority.
Nataka tuongee. Somebody say spiritual authority.
Mundu vandu nĩ asye wa Ngai.
So who is a spiritual authority in my life?
Kwoou thayũnĩ wakwa nũũ ũsu ũla ena ũkũmũ wa kĩũngai thayũnĩ wakwa?
I will answer that question as we continue.
Ĩũswa nĩsyo tũsũngĩwa tũendee.
Amen.
Amina.
Ako wapi Dan?
Ndani nyumba.
Nitafutiwa yeye akuje pande hii ya keyboard, anagusa tu kidogo hivyo.
Ndani mcheza vyombo sijui yako pande gani, aingie ndani.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Many believers today,
Eki maingi umuthi
they desire blessings, they desire open doors, they desire favor,
nimakwenda kuathimwa, nimakwenda miomo mivingũange, nimakwenda kuona woseo,
and even they desire to have breakthrough in their lives.
ona nimakwenda kwithwa na mikutho nthini ya mathayu moo.
Yet they overlook
Indi makilea kukwatia
one
undu wa mbee
of the most powerful principles of the kingdom of heaven.
umwe katika maũndũ ala ma vata vyũ nthĩnĩ ya mĩtalatala ya ĩtunĩ.
There is sometimes back I told you,
Ve ĩvinda ĩmwe ala pasta watuie
heavens operate with principles.
ĩtu ĩthũkũmanaa na mĩtalatala,
And I taught you one principle of giving.
na atwĩa mũtalatala ũmwe nĩ wa kumya.
Apostle, open Ephesians chapter 4 and verse 11. Sorry for keeping you standing.
Tũvingũĩe Aefeso kĩlungu kya 4 na mũstari wa 11.
And so, honoring the priest
Na yu kũmanenge ndaĩa athembi kana atongoi ma kĩveva,
or spiritual leader, Mutongo.
mũtongoi wa kĩveva,
A spiritual leader
mũtongoi wa kĩveva
God has placed over you
ala Ngai aiyĩte ĩũlũ waku.
is one of such principles.
Ĩsu nĩ ĩmwe katika principle isu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So today I'm bringing principle number 2
Ũyu sio tũthiũnengwa principle ya kelĩ
that is going to change your life.
ĩla ĩkũthi kwalyũla thayũ waku.
Amen.
Amen.
And your life will change
Na thayũ waku ũkwalyũka, ũkwalyũka mbola mbola mbola.
drastically. Amen.
Amen.
When we talked about the principle of giving,
Ĩla tũnanenea ĩũlũ wa principle isu ya
I told you how it unlocks.
tweeiwe kana ũtonya kwalyũla.
Amen.
Amina.
Sure.
Ĩtonya kũvingũa
Yes, that is the one. How it unlocks
o principle isu ya kumya ĩtonya kũvingũa
doors of prosperity in a life of a Christian.
mĩomo ya kũthongotha nthĩnĩ wa thayũ wa Mũkristo.
Amen. And so honoring your priest is not worshiping them.
Amen. Kwoou nayo kũnenge ndaĩa athũkũmi ma Ngai ti kũmathaitha.
Ukiona watu wakiinama wakati wanasema mama askofu, they are not worshiping that person.
Wona andũ makinama makwasya mama askofu, mayũthaitha mama askofu, sure.
They are only fulfilling the principles of
Ephesians chapter 4, verse 11. It was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers.
Amen. You can have a seat. We are going to read as we continue.
Amen.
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 It is he who gave some to be
Niwe ula wanengie amwe methiwe
a kanisa, some to be who?
kanisa, amwe twewa methiwe chao
And who? And who?
atavany'a
Wengine hata hawajui. Hebu inua mkono yako hivi ya right.
ukilya kwoko kwaku kwa aume ou
He gave some to be pastors. Unaweza vunja hiyo kidole moja.
anengie amwe methiwe mapasta kuza
Kuna wanalika pale, nitafukuza kanisa lako. Mimi hata apostle alisikia kule kwa mazishi. I don't condone indiscipline.
pasta wende ndakwati yamo makuya utena wewa tukilya kwoko kwitu kwa aume nikananga tumatale.
Hebu inua mkono wako wa kulia. Amen.
Amen.
Some to be, two evangelists, three
Pastors atavany'a anaita mobo
prophets,
athani, teachers,
and then
apostles,
that is called fivefold ministries.
meta wa mothukumi atano.
Hallelujah.
Amina.
And all of them, they bear one title, they are called priests.
Na mothukumi asu me atano monthe meta wa athembi.
Amen.
Amina.
Aitwe pastor, aitwe mwinjilisti, aitwe mtume,
Witwe pastor, witwe apostle, witwe mwinjilisti munaicha bobo,
aitwe mtume, aitwe nabii, aitwe mwalimu wa neno,
etwe apostle, etwe mwathani, etwe mwalimu wa ndeto,
kila mmoja ni mchungaji.
asu onthe na athembi. Amina.
Amen.
Amina.
Verse 12.
Mstari wa 12.
To prepare God's people for works of service, so that the body of Christ may be built up.
Amen.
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 To do what?
Metiwe kananga mekata asimoze uya woni mwao
What is their work?
To prepare God's people for his works of service.
meanĩsye andũ ma Ngai ũthũkũminĩ wa Ngai.
Wacha nikwambie tuko na kazi
Eka tũtavye andũ ano mena wĩa mwingĩ.
kama wachungaji.
Asu me atano mena wĩa mwingĩ.
In other versions,
Nzini ya Biblia ingĩ,
the Bible says to equip.
Biblia yasya kũmaĩkĩa vinya
And to equip is to train.
na kwĩkwĩpi nĩ kũtrain kana kũvundĩsya.
Amen.
Amina.
And that is what exactly I'm doing.
Na yu kĩu nĩkyo tũendee na kũvundĩsya yu.
Amen.
Amina.
Na nataka uelewe hivi.
Na pasta enda tuelewe nĩkĩ
Kuna wachungaji na kuna entertainers.
kwĩna atavany'a na kwĩna andũ ma kũsakilia andũ.
Amen.
Amina.
Hamwezi mkasema amen maana mnaendanga kwa entertainers.
Nyo mwamba kwasya amen nũndũ mwenda andũ asu ma kũmũsakilia.
They even rhyme words.
Ona nĩmavangaa ndeto syoo, nĩmesĩ kũvangĩthya ndeto syoo.
They know how to rhyme. Huko mnatoka mkisema haleluya, haleluya, tumebarikiwa.
Kuku mama haleluya, haleluya.
Lakini huyo Mkristo
Ende Mukristo asu
mahali alikuwa 2020
vala ayo 2020
hata leo 2025 ako tu pale.
ona sua 2025 wo vau.
Kama alikuwa na quote verse moja bado ako hapo.
Ethĩwa amina mũstari ũmwe no
Because they not allow you to be equipped.
nũndũ maitikĩla syangu yo mwĩno manyu.
Because when you get equipped,
Nũndũ ĩla weka no manyu ũkamanya ũla ũkwĩwa
you will know the truth, and the truth will set you free.
na ũw'o ũkũthasya sure.
They will not allow you to pray.
Kwa hiyo sima kusakilia meka kunenga mwana wa
They will not teach you how to pray for yourself.
meka kubulisa kuivoya we mwene sure.
Ndio uwategemee.
Nikananga muthe no mo mekwatasia kila saa sure.
But I am here to Even us teachers, when we take our children to the field,
Ona ithyĩ arimũ ĩla twatwaa syana sitũ kĩwanzanĩ
we demonstrate first.
nithyĩ twambaa kwĩka mbee.
Na kama wewe hauna uwezo, unatafuta kamoja kale kanajua.
Wetha ndwĩ na ũtonyi wa kwĩka wĩmanza kamwe kana kesi katonya kwĩka.
Unakaambia piga hizo, soma sote hapo.
Wĩkea kuna soma zote Yesu.
Amen.
Amina.
Maana unaweza kuwa hiyo siku kuna vile huko.
Nundu kwithia muthenya usu ve undu ula ukwĩw'a.
Amen.
Amina.
Mwalimu wa hesabu kwanza anapeana example.
Mwalimu hesabu mbee maunenge syana ngelekany'o.
And so my fellow pastors, my fellow apostles, my fellow evangelists,
Na yuyu ona munenyu mapastors. Yu nenyu apostles. Nenyu anaita mobo.
we must wake up.
Yu nenyu nĩmwaĩlĩte kwamũka.
We must equip these people.
Yu nenyu mwaĩlĩte kũtwĩkĩa vinya.
Amen.
Amina.
Because that is our role.
Nũndũ ũsu nĩw'o wĩa ũla mũnengetwe.
Not to entertain, but to train.
Ti wĩa wa kũtũsangĩthya ĩndĩ kũtũvundĩsya.
Ukisoma pale juu kutoka sijui mstari wa 8, hiyo Ephesians chapter 4, utaelewa ya kwamba wakati Yesu aliweza kupaa,
Wasoma mũndũ Efeso sya kĩlungu kya kana kwambĩa mũstari wa 8 wela vanesa kana Yesu ambatiie.
a version says, and he gave some gifts.
Na Biblia imwe syasya anenganie mĩthĩnzĩo ĩmwe.
And that is where we find in verse 11 it says, one of the gift he gave, he gave the gift of a pastor.
Na nĩwe kĩtumi mũstari wa 11 akasya mĩthĩnzĩo ĩmwe ananenganie mũthĩnzĩo wa anengane mũthĩnzĩo wa mwaĩkya bobo.
And he gave a gift of an evangelist. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
Na kwa hivyo pastor ni mtu ama mchungaji ni mtu wa kupewa heshima.
Kũu mũthembi nĩ mũndũ wa kũnengwa ndaĩa w'onthe.
Maana ni mtu ametolewa, ametengwa. Tutasoma maandiko utaona ametolewa katikati ya watu.
Nũndũ nĩ mũndũ ethĩawa avathĩtwe kuma katikati wa andũ akavathwa nĩ kwondũ wa
Ametengwa kwa ajili ya watu wa Mungu.
andũ ma Ngai. Sure.
That is why on this altar I have said before,
Nĩkyo kĩtumi ona mbeenĩ anenete kĩthembeonĩ kĩĩ.
mchungaji hata awe ndugu yako,
Mũthũkũmi wa Ngai w'onthe wĩ kwao nethĩa nĩ mwana mwenyu.
mchungaji hata awe mama yako ama mtoto wako.
Ekwe mwana waku kana inyaku.
Amen.
Amina.
Amutosha?
Mwianene. Sure.
Amutoshani.
Amtoshani hata kidogo.
And I dare you to try.
Na nĩmũkwĩa ndũkatatwa tata.
By the way, my wife is not a pastor. Maybe along the way she will become one.
Wamuka wakengiti pasta ĩndĩ membeye maybe akatw'ĩka ũmwe.
She found me a pastor.
We aetwawa ethĩe pasta e pasta.
Maybe she desires to become one.
Okwĩthĩa ewa ena mendo ũtw'ĩka pasta.
But she is a very important person
Ĩndĩ we nĩ mũndũ wa vata vyũ.
in my life as a pastor.
Thayũnĩ wa pasta ta pasta. Sure.
Hamwezi mkasema amen.
Amen.
Akerara, unajua boma ya pastor tu ni ile ya kawaida tu ya Mwalimu.
Mũsyĩ wa pasta wĩthĩwa no mũsyĩ wa kawaida ta ĩla ĩngĩ yitũ.
Reverend, ni ukweli. Boma ya pastor ni ile tu ya kawaida.
Mũsyĩ wa pasta wĩthĩawa no wa kawaida ta wa ĩla ĩngĩ yitũ.
Tukifika kwa nyumba, kuna wakati huwa tunaongea naye, namwambia sasa siongei na wewe kama pastor.
Mavinda angĩ mavika kwa mũsyĩ ve ĩvinda kũtavasya we yutu nĩ nakuta pasta.
I'm talking to you and I'm addressing you as your husband.
Yo yule nena nakuta mume waku.
Amen.
Amen.
Maana tukipeleka upasta kwa nyumba, maisha itaharibika.
Nundu pasta watwa kuya mũsyĩ maisha mothuka.
Amen.
Amen.
Ukipeleka udugu na udada kwa nyumba kutaharibika.
Mwatwaa undugu na udada kuya mũsyĩ maũndũ mothuka.
Amen.
Amen.
And even her,
Onake we mwene
if she does not honor the anointing God has placed over my life,
alea kunenga ndaĩa mũtĩkĩsyo wa mauta ũla Ngai ekĩte nthĩnĩ wa pasta.
atakuwa anasikia wafuasi wengine wanabarikiwa na yeye habarikiwi.
Akew'a athaithi ala angĩ makwathimwa na we nde akwathimwa.
In short, what does it mean?
Kwa ũkuvĩ ndieka nĩkwĩe
Kuwa karibu na mchungaji si kumaanisha ya kwamba wewe ni mchungaji.
kwĩthwa wĩ vakuvĩ na mũthũkũmi wa Ngai yũmaanisha kana we wĩ pasta. Sure.
Si mnakumbuka Saul venye alifanya?
Watio ũlilikana Saulo uwekie
Walikuwa wameenda kutoa dhabihu.
mendete kumya nzembo
Akaona Samueli amefanya nini?
ethĩa nĩesĩ formula ya uma mũthembo
Na maana walikuwa na Samueli kila wakati, alikuwa ndani.
na nũndũ yeethĩawa na Samueli kĩla ĩvinda ethĩa no amanyie mĩtalatala nesa.
Sijui kama nishawahi hubiri hilo neno hapa.
Nilituhubiria hiyo kwithwa na formula Ukita no qualify.
Having the formula but Nilihubiri hapa eh?
Ni watu tabisio kwa usu.
Saul had the formula of how to do it.
Saulo aina formula ya kwika maundu. Sure.
Alipofanya kulifanyika nini?
Ila ndia athemba ikwekikiata. Sure.
Wasomi wa Biblia wenzangu, haleluya.
Amina.
Hebu nitafutie hawa wanalika wote wako nje. Mtu mmoja tu, Asha.
Asho mwene amanzi asimonze menza.
Nilinotice na kuna siku niliongea hiyo kitu hapa kwa podium.
Ni wana
The moment we start preaching here, our young men and women huwa wanahepa tu mmoja mmoja.
andu monse ala menza ni mewe masioke nzini.
Hawa wenye wako nje waambie waingie hapa, maana hili neno ni lao.
Andu monse ndio ala menza ni mewe malike nzini.
Wasipoelewa what is honor
Male ya kuelewa ni kila kunengwa ndaia kula kwi athembi moo.
to their priest. Wacha niwaambie, hata tukishinda hapa tukiwaombea watakuwa tayari wako ndani ya laana.
Ona twatindia vandu voewa makethwa menzini wa kiumo.
Amen.
Amen.
Tell somebody, my pastor is my gift.
Tabia mundu umwe pastor wakwa ni muthinzio wakwa. Sure.
My pastor is my gift.
Pastor wakwa ni muthinzio wakwa.
Maana ni gift ambayo ilipeanwa na Yesu alipokuwa anafaa.
Nundu usu ni muthinzio wanenganiwe ni Yesu ila wambataa yulu ituni.
Amen.
Amen.
Unajua kwa nini unaona watu wengine kanisani wanabarikiwa na wanasonga mbele?
Niki no mana niki kanisani andu amwe makwathimwa na makithi na mbee.
Na pengine wamekuja hivi karibuni?
Na angi ukithia manoki oiso.
Because of knowing these secrets
Nundu wa kumanya syĩmbithĩ ino
of honoring their.
wa kunenge ndaia ya athembi moo. Sure.
Hamwezi mkasema amen.
Amen.
You don't know. This is the secret. Hatuhitaji kwenda mlimani kufunga siku 30.
Kindu cho kindu tukwenda uthi kiimani tutie kuya matuku 30.
Amen.
Amina.
We only need to understand this principle.
Nitwailite kuelewa ni principles ino.
Amen.
Amina.
And so, your pastor is your gift.
Na you pastor waku ni muthinzio waku.
Apostle, nitafutie 1 John 5 and verse 4.
Yohana wa mbee kilungu cha 5 na mstari wa 4.
Amen.
Amina.
Na najua tutabarikiwa.
Na ine sio tuthi kwathimwa vamwe.
You know, God brings a message as you have you seen?
No abona
Yeah, you can read.
1 John chapter 5, verse 4. For everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith.
Amen. Even
our faith.
Our faith.
hebu fungua iunganishe na Hebrews 11 and verse 6. The same. I think it carries the same message.
Hebrews chapter 11, verse 6. And without faith, it is impossible to please God.
Amen. Wachia tu hapo, nilikuwa nataka tu hiyo part A.
Amen.
Najua kuna part B, hiyo line ni kubwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
The role of a pastor,
Wia wa pastor.
you know, I'm laying a foundation.
Pastor ndiye kuya musingi.
Amen.
Amen.
Ndio nikulete kwa ujumbe wa leo.
Nikananga toto tumanini wa umuzi.
Nilikuwa nataka kwanza uelewe pastor ni nani, mchungaji ni nani.
Nenda wele wenesa pastor no.
Who is this priest?
Wa muthembi uno no.
Na kazi yake ni gani?
Na wia wa muthembi uno mwao.
And the Bible has said in the book of 1 John 5 and verse 4,
Yohana wa mbee kilungu cha 5 mstari wa 4 Biblia yatu yae.
and this is what, Apostle? 1 John 5:4.
This is the victory that has overcome the world,
And this is the victory that has overcome the world.
Na unu wo sinji ula ukilite nzivinya.
even our faith.
Even our faith. If you read some translation, you can get seated.
Wasoma Biblia ingi.
You'll find it says by faith.
Ukona Biblia yetu kwa mwikio.
So the work of a priest is to equip the believers in matters faith.
Kwa wia wa muthembi ni kwikia mwikio uno nzini wa maundu make mwikio.
Na kama kuna mtu wa maana katika So your priest is a very important person.
Kwoou muthembi waku ni mundu wa vata pyu. Sure.
Because we come here every Sunday
Nundu nitukaa vano kila Jumapili.
prepared to build your faith
Mapasta mokaa vano kila Jumapili mayumbanitye kwaka muikio witũ.
so that you can become an overcomer.
Ni kana ngatwike timbe wa asindi. Amina.
Somebody say, I am an overcomer.
I am an overcomer.
I will be an overcomer.
I will to be an overcomer.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And so a priest is a very important person.
Kwoou muthembi waku ni mundu wa vata muno pyu.
Apostle Acts 20 and verse 28.
Meko matũma kĩlungu kya 20 na 28.
Ambia mwenzako, he is coming.
Tavya mũnyanya umwe nĩokĩte.
Hey, bado nakuja.
Pastor no okĩte tu.
Acts chapter 20,
Verse 28.
verse 28. Keep watch
Keep watch
over yourselves
over yourself.
and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseers.
Amen.
Amina.
Be shepherds of the church.
Be shepherds of the church
Be shepherds of the church of God, which he bought with his own blood.
of God. Nataka tusome hayo maneno vizuri kwa upole.
Amina. Amina.
First line inasema nini?
Keep watch
Keep watch
over yourself
over yourself. This verse is addressing the priest, the pastor, the apostle, the evangelist, the teacher, and the prophet.
Mustari huu tabia alama watano.
Keep watch over yourselves.
Isuvie inywe ene.
and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseers.
And all the flock.
Na mwisuvia ithya yonthe yila Veva Mutheu umutwite inywe mwithiwe asyaisya.
Wow. See, Reverend hakujifanya. Reverend, it is through the Holy Spirit.
Nĩ kwisila vevani wa Ngai.
I am not a pastor because I like being a pastor.
Wati pastor nikethia niwendie kwithia e pastor.
Amen?
Amina.
Hii kibarua ni ngumu jamani.
Uyona wina vinya kwa guo.
I know you don't know.
Nĩnĩsĩ tũtonya kwithia tũteesi.
Maana tu mnaonanga watu wamesimama hapa.
Nũndũ twĩkaa kwona mongamĩte vano.
Na unasema leo nimeenda nikiwa nimebarikiwa.
Na tukwasye siwe twenuka twĩyathime sure.
It takes a lot of preparation,
Ĩkuaa kwĩyũmbany'a kwingĩ na mboya mbingĩ
a lot of prayers, a lot of reading the Bible.
na kusoma kwingi kwa ndeto ya Ngai.
Amen.
Amina.
A lot of even research.
Ona kuthiana kwingi muno pyu.
Because I don't want to bring a Pharisee here.
Nundu ndakwenda kwete syindu syulanilye vano.
I want to bring the truth and the facts as they are.
Enda kwete ula uw'o na uw'o o uilye sure.
You guys, you don't know what I mean.
Ithyĩ tukuelewa nĩ kĩla pastor weta.
Sometimes I have to set some time to pray for the one.
Mavinda angĩ alĩte kuvoya akavoya ndeto ĩsu.
Imagine 3 hours, 6 hours praying just for this sermon.
Masaa 3, masaa 6 akivoya ndeto sure.
Telling God, put words in my spirit.
Akiya Ngai ikia ndeto nthĩnĩ wa veva wakwa.
Put words in my mind.
Ikia ndeto kĩlĩkonĩ kyakwa.
Put ideas in my mind.
Ikia momanyi nthĩnĩ wa kĩlĩko kyakwa.
Amen. So I have to watch over myself as a priest.
Koguo ta mũthembi nĩwaĩlĩte kwĩsyaĩĩsya we mwene.
Why? Continue, Apostle. Kwa nini I'm supposed to watch over myself?
Nĩkĩ aĩlĩte kwĩsyaĩĩsya we mwene?
The same 28.
Yeah, 28.
Keep watch over yourselves and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseers. Be shepherds of the church of God, which he bought with his own blood.
Unaweza ukaketi sasa. I think now we have a good foundation.
Mtu na msingi museo.
Amen.
Amen.
Why am I supposed to keep watch over myself?
Nĩ kĩao kĩla kyalĩte tuma mũthembi akĩsũvĩa we mwene.
Not because of my family,
Ndaĩlĩte kwĩsũvĩa we mwene kwondũ wa Yake bano
is to share with money.
nthakame yake mwene na mbesa.
It is Jesus who is vizuri.
Twenda nesa vau.
Imagine I have to keep watch over myself.
Sisi ngenalita kuisia isenye mwene.
Mnajua kwenye huwa najinyima kwenda kwa sababu yenu.
Niwisikula pasta kutuma sio akadini kwanu witu.
Wewe ukienda, I shepherd.
Nundu ve vandu ala ethasia.
And my image out there,
Ona kuya
it will affect the way I shepherd.
ouethasia.
And I'm not just shepherding useless people.
Na wethethasia andu mailye uu fokothani.
People who are bought by the blood of Jesus Christ.
Na andu ala
3:16 says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have an everlasting life.
Yohana kilungu cha 3 Biblia yasya nwanenganie mwana wake ũmwe nĩ kana ũla ũmũĩkĩĩaa ndakae ĩndĩ ethĩwe na thayũ wa tene na tene. Amina.
So you are a very important person.
Ũguo nĩ mũndũ wa vata mũno vyũ. Sure.
Amen.
Amen.
But very many times I cry
Mara maingĩ vyũ nalaea nĩ kwondũ wa kanisa ũũ.
because of this church. I don't know, I cannot, they are uncountable times.
Nĩ mara maingĩ vyũ atamba matala.
Amen.
Amen.
You may find me shedding tears
Nũtonya kwĩthĩa pastor aiĩa
on Tuesdays when I'm here.
imaini ila twĩvano mboya
And sometimes secretly when I'm alone in the house.
na mavinda angĩ kĩmbithĩnĩ kyake ĩla kuya nyũmba
You find myself, tears are just rolling down.
ũkĩthĩa methoi mendee kwĩtĩka methonĩ make
Because I'm so concerned about this, the flock I shepherd here.
nũndũ akethĩa nũkwenda kũmanya ĩũlũ wa ĩkundi ĩla aĩthasya vaa
Because as a pastor, I have to be accountable.
nũndũ we ta pastor nĩwe akanengana ũtalo. Sure.
Amen. Na saa hiyo wewe umekatalia tu nyumbani tu.
Amen. Na sisi twakuya mũsyĩ ithyĩ tũlele kuo.
Amen.
Amina.
Yaani tu unakatalia tu nyumbani.
Ithyĩ twĩtie kwasya twĩkala ũku mũsyĩ tu.
Hata hutaki kujua hiyo ushirika itaendelea namna gani.
Ona tũkwenda kũmanya ivoyo siendee ata.
Amen.
Amina.
Hautaki kujua hata hiyo mkutano wa maombi utaenda aje.
Tũkwenda kũmanya ĩkomano ĩsu ya mboya ĩthi ata.
But as a pastor, I have to be there.
Ĩndĩ we ta pastor aĩlĩte kwĩthĩa evo.
Because I have to be an example to the flock that I shepherd.
Nũndũ nĩwaĩlĩte kwĩthĩa e ngelekany'o nzeo kũla kwĩ ikundi ĩla ĩthasya. Sure.
Sincerely speaking, if I ask you,
Na kwa w'o kethĩa nũtonya ũtũkũlya
since I came to CRCC, I am
kuma ĩla okie vaa CRCC
1.5 years old.
oyu ena mwaka ũmwe na nusu ũkũũ.
But sincerely, if I ask,
Na kwa w'o kethĩa no atonya ũkũlya
wale watu washawahi sema tu na Mungu ukumbuke tu Pastor Mwangi.
na ũla waisie Ngai lilikana Pastor Mwangi
Najua hawezi fika 10.
twĩamba twavika 10 ona niesi 10 twĩ aingĩ
Hata 10 ni wengi. Because I know most of us we pray in general.
nũndũ we nĩesĩ nesa aingĩ maitũ tũvoyaa wingĩnĩ.
Mungu kumbuka wachungaji hao wetu,
Ngai lilikana athũkũmi asu maku na wĩmatethya tu
uwasaidie tu. Na wewe saa hiyo unafaa kunisaidia.
na saa isu na ithuĩ twaĩlĩte ũmũtetheesya.
Mungu amekubariki unisaidie,
Ngai nũtwathimĩte tũmũtetheesye
lakini unaambia Mungu wasaidie.
lakini tukia Ngai matethye.
Amen.
Amen.
Watu wangapi nishawahi kuwa baraka kwao since nikuja hapa?
Nĩ andũ manatola pastor ethĩtwe e wathimo kwa kuma oka vaa.
Amen. Watu wangapi wamesoma kupitia ile upako iko juu yangu hapa?
Amen. Na andũ manatala mebundĩtie kwĩsĩla ũvakoni ũla enaguo.
Sasa niulize, watu wangapi nishawahi kunywa soda kwa sababu ya kuwabariki?
Na hiyo kulia nĩ manatala yu anyuie kasoda nĩ kwondũ wa kwĩthĩwa atwathime.
Na Yesu bado ni Bwana.
Na Mwĩai Ngai no Ngai.
Pastor, utatuelewa.
Pastor nũkwendea na kũtũelewa nũndũ yo twendete ĩtunĩ na maisha ni momu.
Tunaenda mbinguni na maisha ni magumu. Let me tell you,
Katũtavuola ũw'o
it will remain just a blessing, but a dry blessing.
kethĩwa wathimo ĩndĩ wathimo mũmũ.
Amen.
Amen.
How do you know this pastor is your gift?
Wotonya ũmanya ata kana pastor nĩ mũthĩnzĩo waku?
How do you know this is the person God has put in charge of your life?
Ũtonya ũmanya ata kana
Linaitwa kuna wale nasikia wako na title daktari, nabii, apostle, evangelist, zote zinaunganishwa pamoja.
Ve na andu akuwa kuno mapasta makwita madakitari angi maaposto angi anaita. Wesi msikwata niso vandu vapo kila mundu ena title isu si itano.
Hebu nikusaidie.
Wacha tusaidike.
How do you know your pastor?
Ukamanya pastor waku nesata.
That person who speaks to you directly.
Mundu usu ulanena naku watu
Na ukitoka kanisani unasikia nimebarikiwa.
no kila kuma kanisani nukwiwe.
That is your pastor. God has never had what we call corporate shepherding.
Usu niwe pastor waku. Ngai ndasovya wingi usu wa withi kana ngwatanio nzini ya withi.
Yeah, that is the word.
Amina.
Apostle, tunaenda vizuri. Si ndio? God does not have a corporate shepherding.
Ngai ndaethwa na ngwatanio nthini ya withi.
There is a pastor in this church who speaks to you.
Vena mwithi nthini wa kanisa uu ulanenaa naku. Sure.
That is your pastor.
Usu niwe pastor waku.
That is your priest.
Usu niwe muthembi waku.
Na inaweza kuwa vibaya sana.
Na utona kwiwa undu uthuku muno pyu.
Sijui kwa nini Mungu ulinipea hili neno wakati huu.
Amen.
Sometimes God huwa anatupeleka safari nyingine mbaya.
Nwisi ndagika ino matwaa syandoni sivanene.
Oh, this is the time we are talking about honoring our men and women of God in the house.
Ivinda ino tututavya kumanenga athembi ma Ngai ndaia.
Oh, sio huu wakati.
Ni saa hii.
Inaonekana ni kama tu ni wewe. Tuko huo msimu.
Twi musimu ni usu kweli.
Eh?
Nisio itu.
Na Sheredi alisimama pale.
Na chere ndongamie ba.
Akasema ako disappointed.
Asie miongo yake tulikite vyu.
Si nilisikia Sheredi kama ulisema hivyo siku moja hapa.
Wezi wa charity sie bawe ona kazi sie matukuma ndo mataite nesa.
And these are the people I'm still shepherding.
Na yu andu asu no moendee na kumwezi.
And these are the people I'm still equipping.
Na andu asu no moendee na kutwikia vinya. Sure.
Amen.
Amen.
Mama Askofu, utaniruhusu nitumie hii mfano, sina matusi kwa mtu.
Wa pastor atumia ndeto mu example ino kana ngelekany'o ino na wewe ngo mundu akuma.
Sijui mnaita aje umbwa inaitwa aje?
Ngiti.
Ngite. Haya, kuna aina mbili za mbwa.
Kwi ngiti mithemba ili.
Amen.
Amen.
Na nataka uchukue tu, wachana na zile majina tunasikianga German Shepherd ama sijui nini, whatever.
Ngiti sita.
Not those one. Ile tu unajua ile breed the same.
Ngiti oilo wisi yu kithethe syonthe sya Kikamba ukithe syonthe no sya Kikamba yu.
Amen. Kwa nini mnaniangalia hivyo? Kuna vile mnanitupia macho mpaka naogopa kutoa hii mfano. Amen.
Amen.
Ukiwa umepata dogi mbili, kuna ile dogi inakuwaka kule kwa barabara ama kule kwa soko.
Wena ndoki ile imwe ithia ya kuthiuka barabarani na kuya sokoni.
Amen.
Amina.
Wakati washawaiona hiyo ya kule sokoni?
Ni maana tala mwenye ngiti siende tothiuka kuu kwonthe.
Amen.
Amina.
And then there is another type of a dog.
Na ve ngiti ingi nayo
Ile iko nyumbani
yo yikalaa ku musyi
na imetrainiwa.
na nimbundisie
Hata kutoa uchafu haitoaji mahali popote.
ona kuthi kuitethya yendaa kwitethesyo anywhere.
Amen.
Amen.
Inajua mahali pa,
Nithia isi vala yailite uthi kwitethesya.
si mnazijua hizo?
Nitwisi.
Na nimesema ile type yenye tunalisha hapo kwa kijiji.
Na itwasya vena
Moja inatoroka inakaa huko kwa soko na barabara tu iko, hata huwezi jua kwao ni wapi.
type imwe nithiukaa kuu
Leo ukiingia kwa huyu jirani iko huko, ukiingia huku iko huko, kuna ukiingia huko kwa jirani huyo mwingine, hiyo kijiji kingine iko huko.
ko huko.
Lakini hii yenye iko trained
Indi ino ila mbundisie yo nitulia isu.
huwa inatulia, hata kubweka huwa haibweki ovyo ovyo.
Ona kukuma ikuma ovyo.
Ikibweka kuna mubweko. I don't know if you have such a Swahili word, walimu wa Kiswahili. Kuna mbweko ikibweka,
Vena mukumile ya kumu.
mwenye hiyo dogi anajua kuna hatari.
Mwene musyi usu numanyaa ve kindu.
Mwenye hiyo dogi anajua inasema niko na njaa.
Mwene ngiti isu numanyaa yasya ina nzaa.
Na ile ya soko,
Na ila ya sokoni nayo ili ata.
ukiangalia hii imewekwa na Imeinuliwa na imewekwa vizuri,
Wasisia ila suvitwe na yitwe nesa na yavundiswa.
hata ngozi yake huwa inameremeta
Onayo kikonde chake kithia kikenga kenga.
na iko smooth.
Na ithia indendeu.
Ile ya sokoni,
Na ila yothiuka sokoni yu.
hata babu zake unaweza piga gita ukiwa unahesabu,
Onasyo mbau syayo no wita mena wako na ngitama.
na imeparara.
Na ithia imbuluku.
Hata wakati mwingine inaenda ikirimu, maana iligongwa na kijana huko na mawe.
Na mavinda angi endaa ithua nundu ninakinywe ni kivisi na ku mĩthia.
If you take those two dogs in the market,
Wosa ngiti syaile witwa sokoni.
ni gani utapewa pesa mzuri?
Ni ngiti ĩla ũkathooa mbesa nzeo. Ĩla ĩna Amen.
Amen. Amen.
Amen.
The one that is trained and has a discipline is more valuable.
Ĩsu ĩla ĩvundĩsye na ina mũtuo mũseo. Iwete kũlya wĩ dogi type yĩva katika isu ilĩ. Wewe unaona uko kiwango gani kati ya hizo mbili?
Hapo pastor hujatutusi kimpango.
Hapana.
Amen.
Amen.
Which dog do you want to be as a Christian?
Weta Mukristo wenda kwithwa wi type ĩva katika isu.
Hiyo ya kurandaranda
Isu ya kuthiuka kuu wonthe.
kwa jirani huyu.
Mwe kwa uno, mwe kwa mutui uya, mwe kwa uyo ungi.
Amen.
Amina.
Those flock that refuse to be shepherded,
Malondu asu ala maleaa kuĩthw'a.
they are like that one of the market.
Maliata ngiti isu ya sokoni ithiukaa everywhere.
So today you find them in CRCC.
Ucio wimethia CRCC.
Tomorrow there will be Jehovah Witness.
Onimendie Jehovah Witness.
Next year there will be the Deliverance.
Next year makathi Deliverance.
And the year after next year,
Na mwaka usu ungi wa 2027
you'll meet them at the Catholic.
ukamethia Kathonzweni.
But one thing I have to guarantee you,
Indi kindu kimwe ngwenda kukuikiithia.
you will be able to differentiate
Ukethia utonya kuvathukany'a
a believer who is being shepherded properly
mwikii ula ethitwe nesa
and that one mwenye amekuwa kichwa ngumu amejitoa kule nje.
na usu ula ungi ethitwe na akethwa e king'ang'athu akonia mutwe.
Amen.
Amen.
Tunataka kuendelea kulishwa.
Nitukwendea kuithwa, nitukwenda kwendeea na kuithwa.
In short, I want to mean this, eh?
Kwa w'o pastor ndoto yake
Tutulie.
nitusi vandu vamwe
Let us be shepherded properly.
neka twithweni nesa ovaa
Sio leo tuko hapa, kesho
tisuo wivaa auke
tuko pale Nzeo hapo hapo hapo.
uthaithie vaya nzeu vala vandu kakonani no muvesi na vu
Na Wednesday tuko mahali pengine.
na Wednesday wi kundu kungi wendie na kuu
Acha nikwambie, utaparara,
nguyo parara
utakonda, tukiwa tunaendelea kubarikiwa tu hapa.
na ung'osa andu mendee na kuathimiwa vau sure.
Amen.
Amen.
Tulia.
Tulia vanduni vaa
Wacha tufinye hiyo nut.
ekana natisi niwe tu
Allow Pastor Mwangi, because he never fears to say the truth, to tighten you.
ekana Pastor Mwangi nundu leamuneno loguo akuvithiie kana akukasiie inene
Na imagine tutafika mbinguni.
na nituthi uvike ituni.
Amen.
Amen.
I'm only training you on how you be blessed.
Tweka ukuvundisya tutona kwathimwa sure.
And I remember last year a time like this,
Alilikana mwaka muthelu ivinda ta yii
Mungu alinipea mzigo mwingine wa hiyo principle ya giving, kama mnakumbuka vizuri.
Ngai no akunengie principle ingi isu ya kumya
Tulikuwa bado tunamalizia. Na nikawaambia those who follow that principle,
na ati ala makwatia principle isu
year 2025 will be better for them.
2025 yo ikethia i nzeo
And I want to assure you, I have seen those who had that word.
na nenda kukwikithia niwonete asu ala mewie
Now, by the way, this word is not only meant for you members.
na ndeto ino ivaa ona ithia iyo mo mapastors.
It is even for us as pastors. Amen.
Amen.
A pastor is not an island.
Pastor tikatama vandu.
Amen.
Amina.
If I'm a blessing to you, chairman,
Etha ni wathimo kwaku
Ile mafuta iko ndani yako.
Ndoikwati makuta asu
Tuchanuke Bwana.
tushanukeni.
Sisi ndio tumekubali kufinyiliwa na shetani.
Ithyĩ nithyĩ twĩtĩkĩlĩte kũvinyĩwa nĩ ĩla tũũmanya ũla ũw'o.
When we still know the truth. Amen.
Amen.
Apostle, one last dose.
Ndosi ya mũthya
Hebrews chapter 5 and from verse 1. I will tell you, maybe you read verse 1 only. Hebrews 5.
Hebrews chapter 5, verse 1. Every high priest is selected from among men and is appointed to represent them in matters related to God.
Hebu simamia hapo. Every
High priest
aitwe high ama aitwe tu priest is selected
nundu kila muthembi munene aumitwe
from among men
from among.
kati wa andu.
So hebu kidogo, hebu geukia neighbor yako mwambie pastor tu kumbe tu ni binadamu kama mimi.
and is
Pastor kiuno mwanadamu takwa.
Amen.
Amen.
Maandiko haijasema ako selected among the angels.
Biblia inatweka nasa kwitũ kuma alaikani. Sure.
Kwa hivyo ukisikia pastor alifanya makosa, wacha kiberebere, ni kama tu Mkristo akiwa amefanya makosa. Jamani. Amen.
Amen.
Na mnatunyorosha sisi wote kwa sababu ya makosa ya mmoja. Hakuwa selected among angels, alikuwa selected among
Men. Asa kumbe katikati wa andu.
To do what?
to represent them in matters related to God.
To represent them in matters
Mangai.
related to who?
Ngai.
So that's why you can come and tell me, Pastor, unanipea siri zako, unaniambia pastor, nataka tuombe na wewe. Na huwezi ukaenda uambie mshirika mwingine tu wa kawaida. Because I'm ordained for that specific purpose.
Nundu wani etikiswe mauta ni kwondu wa kitumi kiu kina.
Amen.
Amen.
Na tusikizane hapa vizuri. Mahali tumesoma, hakuna hawa watu wengine wanainuka siku hizi wanajiita minister. Yeah? Because you came here, it is good to sing, we sing.
No sio kwina
Maana unaimba hapa sasa unajisikia umefika kiwango ya hujafika, hakuna hiyo hapo.
ona waina
Amen. Maana waimbaji kidogo tu ni divert kidogo. Waimbaji wengi wamepotelea kwa hiyo na wamepata laana.
Aini maingine moye bandu bauna makakwata simu.
Hawezi kusikiza pastor.
Ndambaye tikise pastor.
Maana yeye akiimba watu wote wanaanza kulia.
Nundu we ewa aina. Andu bonse mekakwia.
Read your Bible very well.
Soma Biblia yaku nesa.
Ephesians 4 verse 11 utapata ni kina nani
Aefeso kilungu cha kana mstari wa 11 kuona nao.
wenye unafaa kwenda kwao.
Ala wailitwe kula mae.
Amen.
Amen.
Endelea.
To offer gifts and sacrifices for sins.
Imefika hapo. Amen. Tumalizie na John 12:26. So God has placed your pastor over you as a shepherd.
Kuunga iye yite pastor yulu waku ta we mwithi waku.
And I want to put this one as a warning.
Na twenda ukanywa unduni uu.
An anointing that you don't honor,
Utai witikisyo mauta ula utonengete ndaia.
it will never bless you, my sister.
Wika kwathima mwitu asa mwana asa.
It will never bless you, my brother.
Wika kwathima mwitu asa mwana asa. Sure.
Kama wewe ndio unataka kunisema huko nje,
Enda mwalimu enda kusuka pastor waku wenda.
alafu ukipatwa na shida unakuta Pastor Mwangi, akini Mungu kai ile ninapitia kai Mungu Pastor ndio.
Na yu akwatane neno kuka umia Pastor Mwangi. Ai. Ukia Mungu
Mimi nitaomba.
wana kuboya.
Lakini Mungu mwenye alikusikia katika simu
Lakini kaina na kuja musuka.
anasema, Pastor, ungejua hii hautafungeomba.
Akwati pastor mama muna nene wawe yo nawe.
Imagine maombi inakosa kujibiwa, si kwa sababu mimi sikuwa na moyo safi.
Sisi ambaye kusema tusungu lakini kila kile
Mimi nilikuombea kwa moyo wangu safi.
we akuboya na kwa yake nze sure.
Don't you remember Miriam
Waduri kana Miriam.
and Aaron?
Miriam na
They decided to say, because it is our brother. Our brother is brother.
Masisye masya no mwana ithe witu.
We know him. We know even his weaknesses.
Mwana wetu mwese nesa muno vyũ we.
Nini kiliwagonga?
Makwatiwe ni chao mang'u.
Acha kuzoea pastor bwana.
Twikazoea athũkũmi ma Ngai.
Amen.
Amina.
Wengine hata wakiuliza, by the way, niliona mnaulizwa hata kutoa chakula wachungaji. Inatolewa na wachungaji wenyewe.
Onaka ona vano twakule vatini va
Na mnataka kubarikiwa.
na twasya twenda kwathimwa.
Karura ni roho. Karura ni forest. Karura ni.
Karura Forest.
The principle of heaven does not operate that way.
Principle ya itu ni thukumau.
Next time ukisikia Cheredi anaitisha chakula wachungaji,
Ĩvinda kĩla tukuwechele kitu cha liwa athũkũmi ma Ngai.
maandiko inasema a person who receives a prophet as a prophet
Biblia yasya mundu ula athokasya muthũkũmi wa Ngai ta mũthũkũmi niwosaa ĩtuvi
receives the prophetic reward.
ya wathani. Sure. Amen.
Wacha tuendelee kujilisha tu. Thank you for those few.
Eka pasta mende.
At least I had some few, very few. Wenye waliamua.
Ve maũndũ ala pasta mewi ala mamwana kidogo.
Nao nataka uwafuate uangalie hata kile wanafanya.
Asuju matie wone maũndũ ala mendete.
Kitaenda hivi.
Maũndũ mau mendete neso.
Kitaenda hivi.
Maũndũ mathiu.
Wewe ukiwa tu unakaa hapo unasema sasa kwani hawezi pika rani tukule sisi wote?
Wothũmũtwo
I'm sweating, you are not sweating.
Pastor no swati na wewe usweti.
I spent more than 3 weeks to prepare this sermon.
Kuite wiki tatu akumbanya utavanya uu.
Mama Askofu anaweza fikiria nilipanga hii kwa sababu alinipatia opportunity. This sermon was prepared 3 weeks ago.
Utavanya uno wombaniswe wiki tatu nzelu.
And my wife can bear witness kwa sababu wakati nimemaliza, wakati niko na kipindi na Mungu,
Nundu ilamina naena kipindi na Ngai.
akininenea, maana nasikianga maneno inafanya.
Amunene maundu maundu matheukite utheuka.
Wengine wanashangaa ate, yes, naambiwa andika, naandika.
Na kwandika na kwandika na
When I'm done composing, huwa anatuma kwake.
amina kwandika ikamutumia.
Kwa hivyo msiende kumuuliza next itakuwa gani, hata mimi sijui.
Nundu ayu kuja next ithiwa nundu onake ndesi.
Amen.
Amina.
But there are more than 50 sermons not preached.
Sure. Asema na motavanya wa 50 mate matavanye.
Kwa wiki huwa nahubiri zaidi ya mara 4.
Kwa wiki nutavanasya mbee wa malana.
Na kama huwa unanifuata huwa sirudii sermon.
Na ethĩa nũatĩĩaa ndasyokela ũtavany'a.
Na bado unataka kusema tunatoshana.
Na wenda kwasya nĩtwanene.
Ah, no, no, no.
Hatuwezi kutoshana kweli.
No. Hiyo mzigo ni kubwa, hauwezi beba.
Muyo suma kuani muito mtoka.
Sometimes the presence of God inanikujianga nikiwa katika maombi, naanza kusikia kichwa ikiuma.
Mavinda ngwithia no Ngai numukiae mboyani na kiwa mutoya yake.
Until I write it down.
Kubikia andike kindu.
Ndio huwa nasikia niko sawa.
Niwe ya Mungu.
John 12:26.
Yohana 12 mstari wa 26.
John chapter 12, verse 26. Whoever serves me must follow me, and where I am, my servant also will be. My Father will honor the one who serves me.
Amina.
Who will honor? Who is my father?
Ngai witu.
Oh, sio baba zetu hapa. Get seated. Thank you. If God can honor me
Ethĩa Ngai no anenge ndaĩa.
because I'm serving him,
Nundu akethĩa nĩ kũmũthũkũma.
what about you?
Wa kwaku nata.
Amen?
Amen.
Umemeza hiyo?
Kauli twameria.
Tuendelee. Point number 1. I was only preparing. I don't know how long should we do this.
Point ya mbee.
God commands honor towards spiritual leaders.
Ngai niwiaia kunengane ndaĩa kwa atongoi make ma kiveva. Kunengwe ndaĩa kwa atongoi make ma kiveva.
Honor towards spiritual leaders.
Niwiaia ndaĩa kwa atongoi make ma kiveva.
The Bible says in the book of Hebrews 13 and verse 17,
Ivukuni ya Evalania kilungu cha 13 mstari wa 17.
utatafsiri baba have confidence in Your leaders
Ithiwa na unyau iulu wa atongoi maku.
and submit to their authority,
Na ũkĩnyivya ungu wa ũtongoi woo.
because they keep watch over you
Nũndũ nĩmo makũsyaĩĩsyaa.
as those who must give an account.
Nũndũ nĩmaĩlĩte kũnengane ũtalo.
Your priest, your pastor, your prophet, or your spiritual leader is not just a mere spiritual figure.
Amina. Wĩmokĩlya pasta waku, athani maku, ona atongoi maku ma kĩveva. Ũsu ti wĩa wa kĩveva wa kawaida ũu ũu.
He is not just a mere spiritual figure.
We ti mũndũ wa kawaida ũu ũu wa kĩveva.
Amen?
Amina.
Kwa nini?
Nĩkĩ we ti mũndũ wa kawaida ũu ũu?
We are watchmen
Mo mayitwe ta asyaĩĩsya ĩũlũ wa mathayũ maitũ
over your souls. And we must give an account.
na makanengane ũtalo.
Why do we need to honor them?
Nĩkĩ twaĩlĩte ũmanenge ndaĩa?
They guide you spiritually.
Nĩmo matũtongoesya maũndũnĩ ma kĩveva.
They pray for you.
Nĩmo matũvoyaa. Sure.
Let me tell you, we pray for you.
Andũ ala nĩmatũvoyaa, mathũkũmi ma Ngai nĩmatũvoyaa.
Kama hao wengine huwa hawaombei, mimi huwa nawaombea sana.
Eka andũ angĩ mo metuvoyaa, Pastor Mwangi we nũtũvoyaa.
I pray. I never say they don't pray for you. I know they pray.
Nanasya kana metuvoyaa.
Amen.
Amina.
Imagine natenga wakati wangu personal.
Wenge ĩvinda yake we mwene.
Wewe ukiwa tu umeketi uko kwa remote.
Na ithuĩ tuilie kuya mũsyĩ tũkwete remote ũu no kwalyũla kwalyũla.
Ogao will come shortly after.
Afro Cinema continues shortly.
Amen.
Amina.
Sasa hiyo niko mahali
We nake saisiwe vandu.
naambia Mungu, kumbuka, kumbuka yule dada
Eya Ngai lilikana. Lilikana Yesu.
ambaye huwa anaketi pale karibu na ile dirisha, kutana na mahitaji ya moyo wake.
Ula kala na nilisi Yesu. Komana mabata mango yake.
And you never know.
Na twimana.
They intercede before God for your destiny.
Nimo mesu ma Ngai ni kwondu wa minulilio yitu. Sure.
Amen.
Amina.
My joy is to see
Ũtanu wake nĩ kuona
all of us doing well in life.
ithyonthe twendee nesa nthĩnĩ ya thayũ.
Hati tukikutana,
Aitwa komana
unaniambia pastor,
wembia pastor
niko na thao moja hapa.
nina 1,000 ba
And I feel I want to bless you with 500 shillings.
na ninguma kwenda kwa 500.
No, lakini sio tukikutana unaniambia pastor,
Lakini tuwe komana na pastor na wembia pastor mwakwa wabaitwe vandu va matuko endi.
wale ni watu wa kujakuliwa siku mbili.
Sure.
I will cry before God.
Pastor akeethia Ngai
Because kama hamjakula siku mbili, hata nikikuhubiria huwezi sikia.
nundu etha kwa mukindute vandu va matuko eli ona notavyo uvo ndwiwa
Hata nikikwambia tukuje ushirika wa maombi hautakuja.
ona twatutuke kivoyoni tuyuka.
Amen.
Amina.
Uko na mtoto amemaliza form 4 na hauna pesa ya kumpeleka huko kwingine.
Wina mwana aminite kwa mfano nina pesa ya kutoa college.
This is the principle.
Hii ndio principle.
Honor the pastor, the priest who ministers to your soul.
Kunenge athembi kunenge athembi ndaĩa na makitaa ngosi na tukathi vasa.
Na utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Number 2, honoring your priest
Undu wa keli kunenga ndaĩa muthembi waku
attracts God reward.
nikukusasya ĩtuvi ya Ngai.
Hiyo ndio maandiko nilikuwa na quote Matthew 10:41.
Mathayo kilungu cha 10 na mstari wa 40.
Whoever welcomes a prophet
Ula athokasya mwathani
as a prophet.
ta mwathani.
Unajua unaweza nikaribisha kama pastor tu kimadharau kwako.
Niweze na utonya kuthocha mwathani lakini umuthocha ta pasta nundu wa matharau.
Hata kuna mahali nilikaribishwa na kulikuwa na madharau.
Ve vandu anoni athochwa na ona kivuthia kavuthia tu.
Huku tu. Nikasema tu Mungu saidia roho yangu isikasirike.
Asya ngaitethya ngoo yakwa ikathate.
Amen.
Amen.
Nakaribishwa tu kimadharau.
Yani withochwa na kavuthia.
Alafu kunakuja mtu mwingine hapo
Na yuva kuka mundu ungi vau.
na heshima zake.
Nake akukilwe kukilwa.
Na mimi hapa ndio huwa nakata nyasi,
Nawe vanu atilaneki.
nalima, naondoa mawe.
Niwe aumasya mavia.
Amen.
Amen.
Si tuseme tu kweli. Na kweli sisi ni watu.
Andu mawetawe uyo.
Sasa unashindwa huyu mtu seriously.
Amina. Uko yu kula ni mundu.
Unaharibu siku yako yote.
Subuga kuonza wanange
Lakini kile unapata apostle ni madharau.
Lakini kila ukwata ni
Hata nyumbani tu ukisema Yesu ni Bwana nisaidie.
ukienda kwa msio kwa sehemu ya Ngai.
Sema hivi, Mungu nisaidie.
Ukiangalie
Sema tu Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Niwe napokelea wachungaji wale umeweka juu yangu kama wachungaji.
Niwe napokelea watu wale umeweka kama wachungaji.
Sema amen.
Amen.
The level of honor
Kilio chako nengane ndaya.
you give
Lengo nengane ndaya.
determines the level of grace you receive.
Niwe yaamua. Lebo ya mumo ula kuthi kukwata.
Amen.
Amina.
Whoever welcomes a prophet as a prophet
Ula thokasya mwathani ta mwathani.
will receive a prophet's reward.
Akakwata ĩtuvi ya mwathani.
What is prophet's reward?
Ĩtuvi ya mwathani nayo nĩ yao.
Blessing overflowing through the prophetic grace,
Kwathimwa kukithia kwitikangite kwitikanga kwisila mumoni wa wathani.
and it activates and pulls the virtue from the anointing.
Na ukimia no kukusia maundu maseo kuma mwitikisioni wa mauta asu.
Amen.
Amina.
Sema number 3.
Undu wa katatu,
Honoring your priest
kunenga ndaia muthembi waku
releases multiplication and provision.
ni kulekasya wingi na wianiu. Amina.
Niliwafunza hapa mambo ya yule mama wa kule Sarefath.
Nitwafundishwa vala iulu wa mwaitu ula wa Zerafathi uma.
1 Kings 17, 13 to 16.
Asumbi wa mbee kilungu cha 17 mstari wa 16.
When she honored Elijah with her last meal,
Mwaitu usu anengie ndaia Eliya na lĩu wake wa mũthya, na Biblia yasya
the Bible says her jar of flour did not run dry.
njaki yake ya mutu ĩyaang'ala mutu sure.
Hamjanisikia vizuri?
Vau twĩnaw'a nesa.
Amen.
Amina.
Hakumpatia chakula kenye alikuwa amepika kingi.
Ndamunenge lĩu ũla wauĩte mwingĩ.
It was her
Waĩ lĩu wake wa mũthya.
last. Amen.
Amina.
As your priest, I don't need so much.
Weta mũthembi ndakwenda kingĩ.
Hii chupa ni ya pesa ngapi?
Kĩsũva kĩĩ kya silingi siana ata?
20. Imagine this bottle, 20 bob.
Kĩsũva kya 20 ta kĩĩ.
And I'll speak a blessing.
Na ene na wathimo.
And God,
Nake Ngai
who called me, will do it for you.
ũla wamwĩtie akĩka nĩ kwondũ witũ. Amina.
Before I ministered in that burial, we were together with the apostle.
Mbee wa atambĩte tũvanye mathikoni asu manai vamwe na apostle.
I was called by one of my colleague teacher.
Etiwe ni umwe katika alimu ala masomethasya vaya.
Akaniambia, "Pastor, hebu kuja nikuonyeshe kwangu."
Amwe pastor kangonye kwakwa.
Mimi nilikuwa nafikiria ananionyesha ati tusimame, maana tulikuwa mahali juu, anionyesha ndio kule.
Eisi nongama vandu lwa monye kundu tumoni.
Wacha niwaonyeshe vile watu wanajua kuchangamkia baraka.
Ete vandu onyu andu machangamkia baraka.
Little did I know.
Yeye hakufahamu.
Tunatembea nikifikiria nitaonyeshwa ni hapa.
Atembete sionyo akiwa ni baya.
Na Mkamba asianova.
Na Mkamba yeye anasema ni hapa tu.
Ndivyo niliambiwa na babu yangu.
Eguo kuma.
Alikuwa rafiki ya Mkamba mmoja. Wanaenda anamwambia no ba.
Aye munyanya wa Mukamba mwana yu Mukamba miano bali tulikie.
Sasa tunaenda tunaona tunazunguka hivi.
Ono mathio kuu.
Then all of a sudden nasikia akiongea na simu.
Na yu kwa kavinda kakuvi. Ewene na simu.
Anasema, hebu fungua geti ya pande ya juu.
Akwase vingwa ngiti angalia yulu.
Tuko na pastor hapa nataka akunywe chai.
Nina pasta bani ndakuyechi.
Na yule mama alikuwa amebeba chodo, alikuwa anaelekea kufungua duka.
Na mwetu uswa anakuite chondo endete ku
She had already walked over 250 meters away from home.
no nende to chalo cha sanga basanga na musi wake.
Amen.
Amen.
Hey, nikamuuliza, wewe, you can't be serious. Mimi nimetoka kwa nyumba saa hii ndio nimekunywa chai. Aliniambia hapana.
Amwe ndithe we serious ni no musi uyu amwe aiye.
You have never stepped your feet on my home, and today you must.
Amwe ndo akina kwakwa na ukavoya nitu.
What happened?
Koneki kiata.
Nikakubali tukaingia.
Netikila malika.
Kumbe mzee ndiye ako nyumbani ndiye anatufungulia geti.
Kile mutumia aye musyi wako mabingu ya ngeti.
Sasa tukaingia, geti ikafungwa.
Malika. Ngeti ya
Nikauliza, na mnajua niko na ibada hapa juu inaningoja.
na yuno sasa na uthaithiumbatete kuya.
Ah, kaniambia wewe hujui mambo ya Wakamba au kwenye wamesema bado. Na ni kweli nilikuja tukakutana na apostle tukakaa 2 hours. Oh.
Wekala vandu va masaa.
Sasa nikasema hata afadhali ningekaa tu nitulie, nikunywe chai tu pole pole, labda ningetoka kwa je nikule.
Wasona vakala
Amen.
Amen.
Lakini nilipopatiwa kiti nikaambia huyo mama, ndio ukubali, sijakataa chai yako, nichotee a glass of water. And that's what she did.
Amna kutavile kiwu na kiu nicho kunekikie.
And when I was done with the glass of water, I told them, let us pray.
Na aminonywa kiwu kiu amea nituvoye.
And I spoke a word of blessing for that home.
Na anena ndeto ya wathimo musyini usu.
Amen.
Amen.
Nataka kusema nini?
Asiata we pastor.
Tumefufua maushirika ya vijijini.
Nituvuukitie ivoyo sya kuya musyi.
Mimi nashangaa tukitafuta ni wapi tunaenda kwa mtu, watu wanakataa.
We asenga ema memanza kula andu mokomania andu kila mundu endea na kwake.
Seriously, mnataka tujue boma zenu wakati kutakuwa na mazishi?
Kwa wiki mwenda tusoma na misyi yenu ila kukethwa na mathiko aiye.
Hapana. Let it not be that way.
Vekethiwe vailiu.
Mimi sio pastor mwenye anapenda kutembea kwa washirika wakati kuna majonzi.
Weti pastor wa kutembea kwa ila kuna
Wacha tukuje, hata kama tutasimama na miguu, tuombe tu, tuambie Mungu tunaweka ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu katika hii boma.
ekatuke onekatungama na mau. Tuboye na Ngai.
Hakuna mmoja, hata akuwe ni mwanaume mchawi au mwanamke mchawi, atazunguka hii boma, atafaulu in the mighty name of Jesus.
Amina.
Shall you give me a glass of water, I go home.
Sure.
Amen. Na kama umebarikiwa na mtoto unanichotea kidogo na niambia pastor, enda mchukue.
Sure.
Amen.
Amen.
Ama umeingia kwa shamba unatunda paipai. That is what you have. God will honor that one. Because you have received a prophet as a prophet.
Amen. Nundu niwosie mwathani ta mwathani.
2026.
2026.
Mark my word.
Tubani
Lazima tutoke hiyo maisha ya chini.
ni lazima tume maisha manzi.
Mimi hatutaenda na nyinyi hivi, hapana.
Amen.
Sasa ninawapatia kifunguo ya pili.
Nitwanengwa pungo wa keli.
Lazima kubadilike.
Ni lazima twaliuke.
Hii ming'ang'ano lazima ifike mwisho.
Kung'ang'ana kuno kupika muthia. Sure.
Amen.
Amen.
Honoring your priest releases multiplication and provision. My first point nimesema, her jug of oil did not run dry.
Twewa kana njaki ya mundu muko ya yathela mutu.
Her jug of oil never failed.
Na njaki yake ya mauta yang'ala.
Famine did not touch her household.
Mundu ndakita musyi wake.
Famine did not touch.
Nzaa yakita musyi wake.
So what does it mean, my dear brothers and sisters?
Ukundu usu maanisha kana mtu asa na mwana.
When you honor God's servant,
Ila wanenge ndaia athukumi ma
God honors your obedience
Ngai nunengae ndaia wiwi waku. Sure.
with supernatural supply.
Na wianisyo wa mwanya. Sure.
Amen.
Amen.
You don't need much.
Ukitha ndikwenda kwingi.
Niliona juzi wakati tulienda pale kwa Mr. Masioki.
Anonio isu ala tunatie bakwa Masyuki.
Nilijua Charede ni mjanja.
Anamanyie chaleni ni mjanja.
Nilisikia tunatoka na sasa hiyo mtu wangu wa motorbike ako hapa ananiambia hapana pastor, hamwezi toka kama hamjakanyaga kwa boma yangu hivi.
Na pastor chaleni anasia pastor no baba utakinyita kwa chaleni ni amina.
Wewe ni mjanja kiroho wewe. Amen. Natafuta watu wengine kama yeye.
Na nitwiko na yake.
Wenye watakuwa wanauliza, pastor anaweza tu kanyaga aje kwangu hivi?
Alama tono kule pastor akatwika ndakina kwa kwata. Sure.
Wewe ni kama mtu tu huwa unaona.
Wabona aona mundu tu.
The anointing we carry
Witikisio mauta ola makuite.
is meant to break every yoke of the enemy.
Mundu wi vinya utonya kutulanga masoki monthe ma mumaitha. Amina. Sure.
Na wewe unakaa tu hapo.
Nabo wili obu.
Unadanganywa tu kuna manabii.
Ukengwa kuna na.
Unakaa hiyo kubwa ile inatembea huku na huku.
Uthiuka kuna kuya.
Utaparara.
Ukiwa iwe na kuya.
Hata tukiendelea kukaa hapa miaka 10 bado utakuwa umeparara.
Ona wende.
Ethio utu wa muthemba usu.
Number 4.
Undu wa kana.
Oh my, time is up. Honoring your priest brings spiritual covering.
Kunenge ndaia muthembi waku ni kwetae usuvio wa kiungai.
Ni sio kufunikwa.
Kuvwikwa. Ni kwetaa kuvwikwa kwa
Unajua siku hizi mkalimani wako, acha tu nikwambie. Na apostle atakwambia. Ukitafsiri vile haivyo, nitakwambia tu.
basi siku hizi amejua Kikamba yote.
Honoring your priest brings spiritual covering.
Kunenge ndaia muthembi waku ni kwetae kuvwikwa kwa kiungai.
Yes, exactly. Hapo sasa ndio Wakristo wengi hawajawahi jua siri.
Na vau nivo tutamanya kimbithi.
That is why today you are here.
Na niwe kitumia munthi wi vaa.
Tomorrow uko pale karibu na hiyo barabara ya kuingia Kilonzo.
Uniwe barabarani cia kuthi Kilonzo.
Kesho uko pale kwa hiyo transformer hapo.
Au wi vaya vangi.
Na hiyo siku ingine uko pale, tulikuwa tunaona tulikuwa na apostle huko, roof imetengenezwa bwana.
Na siwangi we kuya kungi manoni chala kingi kikali leo.
Unanyonya huko. Na ukitoka huko unatembea pale hapo chini kuna mahali kuna mabati.
Na wamina kwithia na kwithia vandu vangi mabati.
Mabati. Thank you Lord. Hallelujah.
Amina.
To have a spiritual covering
Kwithiwa na kuvwikwa kula kwa kiungai.
ni kitu cha maana sana kwa Mkristo.
Ni kindu cha vata muno vyu kwa Mukristo.
Vita zingine mnapigana sio vyenu.
Mpaka vala mukukita chimenyu.
Wewe ndio umejiondolea ukuta.
Wewe wayumisya ukuta.
Mchungaji anafaa akuwekea ulinzi wa kiroho.
Mchungaji alita kukwikia urithi wa utiwa wa kiveva. Wiyo wa kiveva.
Thank you, Apostle. Amen.
Amina.
Maana ukikosa spiritual covering,
Nundu akethia waumia uwiko wa kiungai.
mtoto akimaliza homa anapatwa na minyoo.
Mwana unaona na esi akakwatwa mino.
Amen.
Amina.
Mama anapatwa na typhoid.
Mwaitu wekwatwa typhoid.
Mzee malaria.
Mzee nake malaria.
Nani alifungua fence?
Ulana vinguye wethia kuya mwikeno.
Amen.
Amina.
Hebu niwaambie wale watu wanajua siri vizuri.
Katuta ndala sikibili nesa.
When we are honoring men and women of God,
Ila twanenga athembi ma Ngai ndaia.
Mungu amekubariki na watoto 10.
Ngai akwathima na ciana 10.
Hao sio Wakamba. Hapana. Hii generation ya saa hii wawili, watatu.
Generation ya wimo ni ya tatu.
Amen.
Amina.
Mungu akikubariki na hao watoto,
Ngai akwathima na ciana icu.
na kunatolewa toleo kwa ajili ya wachungaji.
Na ndukukuma umwe ni kwondu wa athukumi ma Ngai.
By the way, do you know kwa nini tunaambiwa tufanye kama harambee?
Niwisi niki kwikawa kwikwa ta harambee.
Maana tumeshindwa kufanya at individual level.
Nundu akethia twemetwe ni kwika ta individual levels.
Amen.
Amen.
Sasa mama yetu anaona kwa sababu anawapenda na anawajali,
Na yu nundu mama askofu nundu nutwendete na nutusuvia.
anatengeneza mpango, we come together.
Esovye mpango tukuka vamwe.
Kwa sababu hutaweza kuona Pastor Mwangi vizuri, asikie ameonekana vizuri.
Nundu tukatona kuona Pastor Mwangi nesa iwe tawoneka nesa.
Si niliwaambia Mungu anapenda kutumikiwa kwa ustadi.
Tuna anatwiye kana mundu nwenda kuthukuma kwa ustaarabu ula wailite.
Reverend Ben, ukipewa 10,000 imetoka kwa washirika, huwezi enda nyumbani ukisikia vizuri.
Amina.
Hiyo wiki najua utaomba vizuri. Utaambia Mungu wakumbuke mahali nilitoka, angalia hiyo mifuko isiwahi anguka.
Akia ngalilikana. Sisi amekuwa si kana lelwe. Sure.
Amen.
Amen.
Wale mnapeleka watoto shule next year,
Alafu utwasiana skulu next year.
sianze hiyo safari bila kutoa dhabihu.
Ukambise chalo kiu utambite kumya nzembo.
Hiyo safari itakwama.
Safari isu ni kukwama.
Na waibia tu si.
Eko tunengo kibidi tukana siri.
Hata kama unaanza biashara ya kuuza mero.
Onethea wambise biashara ya kuta watermelons.
Amen.
Amen.
Hata kama utaniita nikuje nikule piece moja ya hiyo melon yenye umekatakata uende ukauze, nitabariki kwa roho safi.
Amina. Ona mwito mutula kilungu kimwe cha meloni sutilanga wate atabariki hiyo kazi.
Amen.
Amen.
Usikubali kuendelea hivyo.
Nduketikile kwende you.
Wangapi wamechoka?
Ni maana talama kuwa manoie.
Wale wanakuwanga online, I will share the notes with you.
Alama ya online tu unengwe hii notes isu.
Maana naona time imeenda na niko na about 3 other points to cover,
Nundu sani siendie. Na bena point ingi itatu twalete kuibikia.
lakini nita mention tu mahali utasoma
Indi wenu kutabia wala tuthi usoma.
na utabarikiwa.
Na twithi kwathimwa.
Ndio next Sunday tukue tunakuja mapema,
Nikananga Jumapili ile kitu kaetene.
tunalishwa vizuri tukiwa tumetulia,
Tukithwa nesa. Tuwitie.
and we get trained.
Na tukivundiswa.
Amen.
Amina.
Si tumeelewa kitu trained kiko na value.
Tuyamana kana kindu kivundise kithiana thooa munene.
Unaona hata wamama wenye wako hapa,
Ona niwe na mwitu ala meva.
mama mwenye ako na ka training ya kosi fulani, hata wakiwa na wamama wengine huko vijijini,
Mwitu ula manua na training ya course fulani. Ona ena mwitu akikuya ndwani.
kuna vile yeye huwa tu anajua ako sawa.
We undula iwa ewa mwanya.
Si ni kweli?
Sure.
Wamama, si ni kweli?
Niguo.
Maana anajua kukitokea na kibarua hivi
Nundu nethia Yesu mumila kawolou.
na inaitanishwa na hiyo training,
Uyo na ilinganishwa na ubundisi usu ni bunditwe.
si ataenda hapo.
Uyo usu ni kukwata.
Hiyo point yenye nilikuwa nasema honoring your priest brings spiritual covering. You're going to read 2 Chronicles 20 and verse 20.
Mavinda wa keli kilungu cha 20 mstari wa 20.
The next point is honoring your priest brings healing and restoration.
Undu ungi wa kunenga athukumi ma Ngai ndaia kweta uvosyo na utungio.
Amen.
Amina.
Utasoma story ya Naaman and Prophet Elisha
Uyu soma ukewa wa Naamani na mwathani Elisa.
in the book of 2 Kings chapter number 5
Asumbi wa keli kilungu cha 5
verse 9 to 14.
mstari wa 9 kufikia 14.
Amen.
Amina.
Point number 6, honoring your priest brings divine favor.
Pointi ya thanzatu wanenge athembi ma Ngai ndaia kukete kuone woseo.
You're going to see it in 1 Samuel
Uthi kuona Samueli wa mbee
chapter number 2 and verse 30.
kilungu cha 9 mstari wa 30.
Ndio nimalizie na hii yenye inapeana onyo.
Na yutu iminukilia na vano tukukanywa.
Amen.
Amina.
Dishonor
Twalea kunenga ndaia.
brought blessings.
Twalea kunenga ndaia athũkũmi ma Ngai kukete kukasiia mawathimo.
The Bible records a time when Jesus returned to Nazareth,
Biblia nene ya ivinda ila Yesu asyokie Nazareti.
the place that should have honored him most.
Vandu vala valite kumunenga ndaia inene.
Kwa nini?
Niki?
Maana huko ndio kulikuwa kwao.
Nundu vau nivo vaikwo.
Mugabasi ya mwathani atekuma.
Mwathani ndekuma kwoo.
Eh?
Hana heshima kwao.
Hata Mkikuyu anasemanga hivyo, munabii ndari ngumo kwao.
Mwathani ndekuma kwoo.
If they knew what Jesus carried,
Kesa kethire mama na kila Yesu akuite.
maasiaka
Wangesemaje?
walikuwa wanasema si ni kale tu kijana kampiga rada,
Masiai. Kautio kala kabisi. Kaulako na ngwawi.
kama vile mnasemanga apostle, si ni kale tu ka kijana tu ka yule bishop mzuri.
Outu asia apostle tio kala kabisi ka bishop.
Wewe endelea tu kuona kijana.
Endelea kumwita kabisi tu.
Ni kweli umemzaa wewe ni mama yake,
Kwa kweli mtu anakutotho musia wenya.
lakini wakati alitengwa,
Indi la baba dimu kuma ndune.
alifanywa kuwa juu yako,
Ayo aye munene yuwitu.
awe anakurepresent
Nikanaka tuwakilisha maunduni make ungai.
kwa mambo ya kimungu. Amen.
Amen.
Na ndio huwa niko na vita sana na mama askofu, maana wakati mwingine anatuintroduce tukienda huko nje anasahau na apostle. Na nikimuuliza aniambie mimi naona tu ni mtoto. Ah, si mtoto.
Na mama askofu wewe na kundu ayo saingi.
Ah. No, he is not mtoto.
Wati mwana ila toka sumini wa Ngai.
When it comes to the kingdom, he carries a lot you never know.
Akwite mwingi.
Amen.
Amina.
A prophet is not without honor Except in his own town. Mark chapter 6 verse 4 to 5.
Maandiko kilungu cha 6 mstari wa 4 kuvika wa 5.
Imagine Yesu anaenda anafanya miujiza huko na huko,
Sisi Yesu alikwenda kuyalipeka syama.
lakini hakuna muujiza ulifanyika kwao nyumbani,
Vaikini ngo muujiza wae
maana walimdharau sana.
nundu kama kubuthisia
How to honor your priest.
walete kunenga ndai ya muthũkũmi wa ata.
Sema A.
Point ya mbere, muboe.
Pray for them. 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 2.
Timotheo wa mbere kilungu cha 2 mstari wa mbere na wa 2.
Support them.
Matwike
Hiyo ni B, eh? You support them financially, materially and emotionally.
umematwika na mbesa na sindu syaku na miwilelio
Na juu ya time kuna mahali nimeruka, nimesema kama uko na watoto watatu, what do you do?
na twewa ya mundu ena syana syake itatu
And we are honoring men and women of God.
na tunenga ndai ya athũkũmi ma Ngai.
Wewe unajua mbele na nyuma utaona 200.
Wonwisi mbele tina ukona mane ukwandikithia mana maku eli.
Wewe unaandikisha 200 yako. Mungu amekupea watoto watatu.
Ngai nukwathimite syana itatu.
Unatafutia kila mtoto 50, 50, 50.
Kila kana nako kama 50, 50, 50.
Kama ni watoto wenye huwa hawafanyi kazi, wale wako shule.
Ethia ni mwana uthukuma ala me skulu,
Lakini kama wanafanya kazi,
lakini ethia mathukuma makunie simu meye
wapigie simu, waambie we are honoring our pastors.
nitukwenda kwathima mapasta maitu
Na wewe kama mama ama baba, si unajua watoto wako na uwezo wao.
na weta maitu ndwisi syana syaku na utoi woo ukia mwana usu nganya masie 2,000
Naambia mtoto wewe nitafutie kilibili. Na wewe kwa sababu najua vile uko na sijui nini, wewe tafuta moja.
nake nganya nundu numwisi umwia masie 1
Na mwingine unamwambia tafuta 500.
nako ngi umwia masie 500.
So you come as a family.
Kumukumila ta musyi
Umefanya nini?
weka ata vau.
Yale maombi yote inaombangwa na hao wachungaji,
Mboya syonthe ila ivoyawa na athukumi asu
mbingu inafunguka.
itwika uvinguka
Inakufungukia wewe, inafungukia mtoto wako wa kwanza hadi wa mwisho.
itwikuvingũkia we ivingũkia syana syaku wa mbee wa mwiso.
Unaona hata hiyo mlevi hiyo inakataa Mungu. Mtolee.
Mumisie ukusulalete
Mtolee na utoe ukiambia Mungu, hii natoa nikiwa na uchungu, maana hiyo pombe imenichosha kwangu.
mumisie na kwanza inu nundu ule usu nunoetie
When we are praying for you and your family here,
ila uvoya wandu waku na family yaku
wewe ndio umekubali tu kuendelea kukaa vile.
wona uwe witikilite kwendea kwikala uu.
C, follow their godly instructions.
Undu wa katatu, atia mitalatala ya kiungai ila makunenge. Sure.
Mtu mjanja anajiuliza kwa nini akasema they are godly instructions.
Instruction.
We, kuna watu wametokea wengine.
Kwina andu angi maumilile kundu
Ati usikie nimewaambia next Sunday wamama wote mkuje hapa
akwazi mabili ya mwitu monse mukoka vaa
na nitakuwa na wanyoa.
na ngamwenza.
Sitasema ni wapi kwa sababu tuko wote. Is that a godly instruction?
Isu ni mitalatala ya kiungai
So you are supposed only to follow kitu ambayo iko na backing ya maandiko.
kuu wailite kwatiia umemoka. Amen.
Wacheni kufanyisha vituko.
Sure.
Unaenda kwa pastor anakuambia ati uniletee sadaka ya uhai. Huyo na mchawi ni kitu kimoja. When Jesus died on the cross, mambo ya damu ya minyama iliisha.
Ila Yesu akwie msalabani maundu ma nthakame ya minyama yathelele vau. Sure.
Amen.
Amen.
Hayo